Kristo mwenzangu, usivunje moyo mpendwa katika Kristo. Hata yale unayoyafanya inashindikana, na kuambia pangali matumaini, na hayo matumaini ni Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kuna mengi umekutana nayo, wandugu wamekuvunja moyo mpaka imefika wakati hawakusabii tena. Umekuwa mbali na wandugu, wandugu wamekuwa mbali na wewe, lakini kama Yesu amekuwa ndani ya maisha yako, usiogope. Wale wandugu waliokuona haufai, Mungu ataruhusu wale wandugu wakurudilie, wakutafute tena. Nakwambia usife moyo, usizimie moyo, jifunze kutenda mazuri mbele za kila yeyote unakutanana naye, kwa umaskini wako, kwa utajiri wako, kwa hali yako yote, jitahidi kutenda mema. Shauri yangu nataka nikufundishe siku ya leo ya kwamba usiitikake ukucha na uingie kabla mtu hajakwambia asante, kabla mtu hajakwambia merci, kama mtu hajakwambia kabisa uko mwema. Na hayo ndo malipo tunayapokea ya zaidi. Na usitegemee kwamba mema unayoyatenda aseme utarudishiliwa na hiyo mema. Usitarajie mtu wako mema uliyomtendea. Inawezekana unawezi kutendea mtu mema na utaikutana kule mbele kesho. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema ya kwamba na unapokula mkate usimalize wewe mwenyewe, lakini hiyo mkate kula kipande na kipande ukitupe juu ya bahari, inawezekana utaikutana kule mbele nchi kavu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana haina maana uvunjike moyo. Mardochée hakuvunjika moyo, hata Yefuta hakuvunjika moyo, na weye usivunjike moyo. Pangali matumaini na imani kwamba utaona baraka za Mungu. Mungu akubariki na kutendea muujiza. Amen.